Mara ya kwanza ndugu yangu, beba miguu hiyo, mimi nabeba huku mwili, nabidi tuweke kitu fulani, tusogeze hivi sehemu. Kwanza nilikuwa nikishika hivi ile natetemeka. Unajua kutetemeka ile mtu unatetemeka, jasho limeshanitoka, mwili mzima natetemeka, natoa jasho. Sema leo nitaiweza hii kazi kweli. Kajitahidi hivyo hivyo. Nitafanyeje? Nimeshika hivyo hivyo, nimeshika hivyo, bahati mbaya mimi sasa ndio ikateleza sasa kwangu upande wangu nikadondosha. Acha anze kunitukana matusi. Ndio sasa mauzauza alivyoanza kunitokea kipindi hicho sasa.
Mauzauza.
Mauzauza sasa yale matukio ambayo unajua sasa matukio fulani hivi, yeye kisha kutokea ile tukio unakosa hata cha kufanya. Kipindi hicho sinywi, situmii pombe, nilikuwa sivuti sigara wala bangi yenyewe nilikuwa siivuti. Lakini kipindi hicho hivyo vitu vyote nilitumia.
Ulitumia.
Nilitumia. Kipindi hicho nilibidi sasa nitumie vile vitu ili kuondoa stress. Hiyo siku sasa niko zamu ya usiku. Zamu ya usiku niko mwenyewe peke yangu pale ofisini. Nikaletewa mwili cha kwanza. Mwili ule unajua mwili ukaletwa pale ndani usiku saa 8 usiku. Sababu mahospitali makubwa hawalali sana, mambo ni mengi, wagonjwa ni wengi. Mwili saa 8 usiku. Bana huu mwili unatakiwa uhifadhi. Mwili amefanyeje? Huyu amekufa kwa ajali. Akasema kwa ajali, ajali ni boda boda. Kufunua ule mwili ndugu yangu utamaniki. Shingo sijui limechanika. Unajua hii kimepasuka, kimehama. Hii shingo limechanika hivi. Bado yuko katika ule mwili, bado ni wa moto. Unaelewa ule wa moto. Mara unasikia makabati yameanza kujifungua. Unaona?
Yenyewe.
Makabati yenyewe yanajifungua pa pa pa. Likijifungua unafunga, unatoka linajifungua tena unafunga. Umeona? Hilo kabati moja ililetwa mtu, sijui aliuliwa, sijui alifanyweje na watu. Yaani huo mwili ulikutwa tu sehemu, sawa? Sasa wewe semekana ule mwili mtu alivamiwa akapigwa akauliwa. Sasa katika mila zao, sijui mila zao, mtu akiuliwa ni kosa kubwa. Ehe, alafu alazwe mochwari. Unaelewa? Sisi tulivyochukua ule mwili ukaletwa, sasa enzi hizo mimi niko zamu ndo nikakabidhiwa mimi sasa. Nikachukua ule mwili nafunga. Kila nikifunga ile kabati linafunguka.
Unafunguka.
Ehe, kila nikifunga linafunguka. Nafunga linafunguka. Kasema hapa leo kuna shida gani? Unaelewa? Kichwa sikilikuwa huku, miguu iko kule. Ikabidi niutoe tena, miguu iwe huku, kichwa kiwe kule. Nikahisi kwamba kichwa ndio inawezekana kinabana. Nikafunga sasa. Ile kufunga natoka kidogo nafika huku naanza kusikia kitu kinacheka. Umeelewa ile mtu anakoma, mtu fulani anakucheka, sauti ya chini chini. Kwa kuna mtu gani au ndugu yangu amekuja ananitisha? Nikamuita yule jamaa, "Oya fulani, uko wapi? Fulani, mbona unanicheka?" Sauti tu inacheka. Pa pa inacheka inacheka. Inacheka, nikija kusikiliza kusikiliza nakuta ni ile kabati tena vile. Najaribu tena kufungua ule mlango. Nikifungua sauti inatulia. Wabebe mwili wanauweka kwenye gari. Sasa wakichukua ule mwili kwa sababu hapo sijakabidhi kazi. Natakiwa nisimamie ile kazi iishe, ndio mwenzangu aje nimkabidhi, ndio ni sign out nitoke. Sasa ile nimeweka kwenye nani pale, nimeweka kwenye gari, wanaweka kwenye gari, gari lazima ndugu yangu.
Aliwaki.
Aliwaki. Lengo lao wanataka usafirishe, wautoe upeleke mkoa mwingine. Unaelewa? Wakiweka kwenye gari, gari haliwaki. Wakitoa wakishusha chini, gari linawaka. Umeona?
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tupo na ndugu yetu hapa, ni mmoja wa watu ambao wana mkasa mzito, ameamua kushare na watazamaji ambao mnamtizama. Lengo letu ni moja tu, kukuhakikisha unapata mikasa, matukio ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Ah, safi tu.
Uko poa?
Shwari tu.
Bia kabisa.
Bie, sema tu mambo sasa hivi jua linawaka sana ndugu yangu. Ndio maana tunaishi kibishi hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu.
Sawa, ulivyoniambia kwamba una mkasa mzito ambao unaamua kushare na watazamaji. Kwanza kabisa tungependa ujitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Tobias Faustini. Ni Mtanzania kama walivyo Watanzania wengine. Sema katika mkasa kweli tumekutana na mkasa mkubwa sana, huwezi amini. Huo mkasa wenyewe unahusiana na masuala ya kufanya kazi mochwari. Nimekuta Yaani kwa ufupi sijui hata nisemeje. Yaani kwa ujumla tunaweza nikasema kwamba ni vitu vingi nilivyokutana navyo hadi kufikia hatua hii. Hatua ambayo hatua, yani unajua mtu akitoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna hatua lazima, kuna zile njia lazima azipitie. Kwa katika utafutaji wa maisha ndio nikajikuta nimeingia katika tukio hilo. Tukio kubwa ambalo linashangaza kiukweli. Hata mimi mwenyewe sikuamini kwa mara ya kwanza, yani naamua basi ngoja nikafanye hichi kibarua, sikuamini. Kwa hiyo nimepambana vile katika hatua kutafuta maisha. Kwa sababu lengo langu kubwa ilikuwa sio kufanya kazi mochwari. Hiyo ilikuwa sio target yangu kubwa. Target yangu kubwa ilikuwa ni kupambania maisha yangu, nije niwe hata afisa usalama, niwe wapi. Katika utafutaji wa maisha lazima upitie vitu vingi. Na hiyo vitu vyenyewe ndio maana nikafikia mimi hatua hii ya kufika eneo kama hili. Basi nikasema basi ngoja na basi nije niwashirikishe na Watanzania wenzangu wajue ni mkasa upi ulionikuta. Kwanza kabisa kwenye utafutaji wa maisha, kipindi leo niko darasa la 6. Ilifikia kipindi nikasema bana, mimi shule sitaki. Maana si unajua shuleni viboko sana vingi. Nikasema ngoja niache shule kwanza nijue jinsi gani nafanya. Nikaingia mtaani. Ile kuingia mtaani nimepambana na mtaa, pambana na mtaa, kupita hivi nauza karanga enzi hizo, nauza maji enzi hizo, maji yenyewe yale yalikuwa ni maji fulani hivi. Unayaweka kwenye mfuko hivi, mifuko ya kawaida ile ya plastiki ile meupe. Unauza maji sasa ya baridi, unatembeza kwenye mabasi, kwenye madaladala, kwenye vituo vyote tu hivi vya, yani stendi kiujumla. Umenielewa? Sasa katika hatua hiyo nikafika kipindi nikaona kama maisha yamekuwa magumu, familia ikanikazia kweli, unajua kukaza ile, kaamua nirudishe tena shule.
Wakati huo umeshafanya biashara kwa muda gani kitaa?
Kitaani nilikaa kama mwaka mmoja hivi na nusu. Mwaka mmoja na nusu, yani kuanzia la sita ile hadi nimekuja kumaliza huo mwaka mmoja na nusu, wale ambao nilikuwa nasoma nao washaenda kidato cha kwanza hapo. Umeona? Kwa hiyo mimi ilinibidi tena nije nianze shule upya darasa la 5 tena ndo nikarudishwa darasa la 5. La 5 tena ndo nikaanza la 5 hapo, nimepiga la 5 la piga pale pale ndo nikaja kumaliza la 7. Nilipomaliza la 7 matokeo tena na yenyewe hakuaga mazuri. Hapo ndo nikasema bana, mimi nifanyeje? Kwa sababu hata wazazi wenyewe walinitelekeza. Wakasema huyu tumwache apambane na maisha yake. Sasa amekataa, alikataa shule yeye mwenyewe. Na hapa ikaja, yani tukio lilikuja kutengenezwa pale kwamba nimejifelisha. Ili nisiende.
Sababu mwanzo ulikimbia shule.
Sababu ni mwanzo nilikimbia nini? Shule.
Lakini vipi darasani kipindi cha mwanzo ambapo ulikimbia na sasa hivi baada ya kurudi, unafuu ulikuwa wapi?
Unafuu ulikuwepo mwanzoni, kwa sababu mwanzoni nilikuwa napenda kweli. Yaani kuanzia la kwanza kwenda hivi nilikuwa napenda shule kiukweli, kiujumla. Lakini sasa akili ilivyokuja ni jinsi ya kupata pesa. Nilivyojua kutafuta pesa tu, nikaona sasa mimi elimu basi.
Wakati unatafuta ukiwa stand unauza karanga unafanya nini?
Maana nilianza kupata vimtaji mtaji pesa kidogo hivi na hivi, sababu ukishakuwa sehemu ya utafutaji ukikosa labda ni matokeo tu ya muumba mwenyewe, ila asilimia kubwa huwa tunapata. Unaamua bana, mimi nipate hichi kitu kweli, unapambana na unakipata. Ukikosa basi ile inakuwa sio riziki yako hiyo.
Sawa. Tutaka kusema kwamba kipindi hicho labda ambacho uliondoka mara ya kwanza kabisa umeamua kuacha shule, kuna mtu yeyote ambaye alikushawishi?
Ushawishi sikupata ushawishi, asikudanganye mtu kwamba eti kuna ushawishi, mtu anaweza kushawishi eti wewe uache shule. Hamna. Yaani ni akili ya mtu mwenyewe. Jinsi gani anavyoamua bana, mimi niache shule au nifanye kitu hichi, yani ni akili ya mtu mwenyewe. Huwezi kuniambia bana eti wewe unaweza kunishawishi bana ache hichi kitu hichi, mimi nifanye hichi kitu nikakubali. Nafanya jinsi ya uwezo wangu unavyotaka. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, hamna yote aliyonishawishi mimi, nimekomaa vile vile nilivyoishia la 7 wakaamua nitelekeze sasa. Bana huyu amejifelisha. Na kujifelisha kwake sio kwamba yani amefeli kushindwa kusoma. Yaani amejifelisha hataki kuendelea na nini? Na shule. Umeona? Akasema basi sawa. Kwa kuwa wazazi wamenitelekeza nitafanyeje? Inabidi nitafute vibarua mwenyewe. Umeona? Ndio hapo nikaingia sasa katika hatua ya utafutaji tena upya. Achana ile ya mwanzo. Hii ni mpya tena. Maana yake narudi tena mtaani kwa mara ya pili.
Ile ya mwanzo ukutaka tena kuirudia au uliona haina maslahi kwa kipindi hicho ambacho tayari wewe ushatoka umemaliza darasa la saba, lakini pia huenda labda upeo ulikuwa na upeo kidogo tofauti na kile kipindi cha mwanzo.
Lengo mimi nilivyorudi mtaani kwa mara ya pili, lengo lilikuwa niendelee na ile biashara yangu ile ile, niingie tena stendi nianze, lakini nilivyorudi nikakuta utaratibu umebadilika tena, maisha sio kama yale ya mwanzoni. Maana nilivyorudi shule nilitumia kama miaka hii mitatu. Tena hadi kuja kurudi tena mtaani. Maana yake nilikuta vitu vishabadilika, imekuwa tofauti na nilivyoacha. Kwa hiyo huwezi kurudia tena ile biashara. Ilishabebwa na watu wengine, maana ulikuwa miaka hiyo ukitoka kwenye biashara hivi kama mtu anajua sasa inaenda vizuri, kwa sababu ilikuwa ni ushindani, mwingine anaweka mguu. Kwa hiyo sasa hata mimi ningekuja kuanza, maana yake unakuja unaanza tena kutafuta wateja upya. Na pale umri tena uko umeshaongezeka kidogo. Miaka mitatu sio mchezo. Umri ulikuwa umeongezeka kidogo, nikaona bana ngoja nifanye vibarua vingine. Ehe. Ndipo hapo nikashauriana na wenzangu washikaji hivi tukaenda machimboni.
Machimbo ya madini
Machimbo ya madini.
ilikuwa ni wapi na wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Tuenda Geita, hapo nilikuwa na umri wa miaka 14 sikosei. Miaka 14. Ehe, tukaamua twende Geita. Tukaenda Geita kule tumekomaa na machimbo pale. Sasa machimbo ubaya, sasa pa usipokuwa na nguvu upigi kazi. Ehe, sasa mimi ilinishinda. So hata mwili wenyewe ulivyo. Sasa mimi ilivyonishinda ile, sasa nikawaza tena nirudi nyumbani. Mawazo mengi hapo nawaza sasa nitarudije nyumbani, pesa sina. Umeelewa? Hapo cha kwanza pesa sina, na hapa najua sasa machimbo yenyewe mimi hayanilipi. Maana wewe ufanyaji wako wa kazi ndio unalipwa vizuri.
Ni kutokana na umri ambao ni kutokana na mwili ambao una nguvu kiasi gani?
Ehe, sasa mimi nilikuwa na mwili mdogo, alafu na umri mdogo kuliko wenzangu. Wenzangu umri ule walikuwa na wengine wana miili mikubwa, kwa hiyo anaweza kubeba hata gunia lile kilo ngapi, kilo 50, analibeba anasogeza pembeni, wanasaidizana akiingia kule chini kupasua vitu, ile kubeba linyundo. Mimi ilinishinda kiukweli.
Na kazi kubwa ilikuwa ni nini mlipofika tu na mkaambiwa mfanye kazi hii?
Kazi kubwa sisi ndio tulikuwa tunaingizwa kwenye mashimo. Mnaambiwa mchimbe. Sasa huwezi kuchimba kule, unachimba masaa 4 5, umri ule ni ngumu. Ehe, mimi hapo ilivyonishinda ndugu yangu, kasema bana mimi sitaki. Kwa hiyo nafikia kipindi mimi nalala tu mtaani, nazunguka zunguka hivi na hivi. Hivi na hivi, nimezunguka sana, nimesota pale. Nikaja nikapata kibarua kama baa fulani hivi. Sasa kibarua chenyewe kufanya fanya usafi. Ehe.
Watu wenzako hapo mgodini.
Tuliachana huko, hata sijui sasa wenyewe waliishia wapi. Maana sisi tulivyoachana pale, mimi nilivyozunguka mwenyewe nikaja kubahatisha kibarua kama hicho cha kufanya fanya usafi. Nimekomaa kwenye ule usafi, we piga usafi. Nikaja kufanikiwa sasa pale ndo nikawa napata vipesa vya kula, japokuwa vilikuwa vikimu mahitaji yangu sasa. Ukomaa pale kwenye usafi, kwenye usafi, kwenye usafi. Nikaona kama vitu vyenyewe havilipi, umeshaelewa. Sasa siku moja niko sehemu hivi, kuna jamaa alikuwa anakunywa hapo hapo baa. Umeelewa? Sasa ile anakunywa vinywaji vyake pale viwili vitatu, nikasikia anaongea na simu na mwenzake. Bana, unaulizia kazi, kazi imepatikana huku hutaki kuja kufanya. Sasa ulikuwa unataka kazi gani wewe? Wewe ni nani? Sasa kazi yenyewe nilikuwa mimi sijui anazungumzia kazi gani kiukweli. Akasema huyu mtu anazungumza na mwenzake kwamba amemtafutia kazi, alafu mtu mwenyewe anaonekana amevaa vizuri tu, alikuwa amevaa t-shirt yake hivi amechomekea vizuri, unajua sasa hawa ndo mabosi wenyewe sasa, si unaelewa? Basi nikamsogelea yule mtu pale, jamaa mtu mzima tu, nikamsalimia kwanza, shikamoo. Kaniambia marahaba. Nimesikia unaongea na mtu hapo, sijui hataki kazi, mimi na shida na kazi. Wewe utaweza kazi? Sasa mimi naona mtu ananiuliza utaweza kazi, nikasema hapa hapa nachomekea. Maana mtu akishanyooka akasema bana wewe unaweza kazi, nikasema hey, hey, nikasema hapa kazi ipo. Akasema bana mimi naiweza hiyo kazi, iwe yoyote mimi naweza. Una uhakika? Nikamwambia mimi kazi na uhakika wa kufanya. Haya, na hapa unafanya nini? Nikamwambia hapa mimi kazi yangu ni kufanya fanya usafi, ila naona kama inilipi hivi. Sababu mimi mwenyewe unaona sasa hivi na mimi nimefikia umri fulani hivi, nimeshafikisha miaka 17 fulani hivi. Sasa nimefikisha miaka hii 17 na umri wenyewe unazidi kwenda hivi, nitakaa na hii kazi ambayo mshahara wake hata siuelewi. Nikiupata kidogo unaisha. Kaniambia bana, kwa kuwa umejipanga basi Nifate. Umeelewa? Hata sikuaga pale ofisini kwenye hiyo kazi ambayo nafanya, sikuaga chochote. Na mimi nikaondoka tu hivi na wewe jamaa tukaenda. Sasa cha ajabu mimi namfuata yule jamaa, naona tunaingia hospitali. Umeona ndugu yangu? Nikasema au kuna ndugu yake anaumwa humu. Yaani inawezekana hata sio ndugu yake anaumwa au yeye anaumwa, kuna kitu anaenda kupima kidogo, acheki afya yake afu ndio tufanyeje tuondoke. Nikamfuata. Mimi namfuata yule jamaa mule ndani, akaniambia nisubirie hapa mapokezi pale, unaona? Sasa baada ya kumsubiria pale mapokezi, akaenda sijui wapi huko, akawa anasaini saini vitu, anasaini hivi, anaongea nini nini. Kidogo naona anakuja na dokta. Umeelewa? Akamfikisha pale dokta, akaniambia bana dokta, kijana mwenyewe nimeshampata huyu hapa. Mbona kijana mdogo? Kwanza dokta alivyouliza swali mwenyewe likanishangaza. Mbona kijana mwenyewe ni mdogo? Yule jamaa akamwambia ni mdogo sawa. Kwa hivyo unajua jinsi unavyomuona mdogo, lakini tumpime utendaji wake wa kazi. Je, unafaa? Naelewa? Nikajiuliza au ndo kazi yenyewe nakuja kufanya humu hospitali? Maana na akili yangu ilivyokuja haraka haraka pale nikasema sasa hii kazi yenyewe nakuja kufanya ni kazi gani? Niwaulize? Lakini nikashindwa. Sasa nitawauliza vipi wakati kazi yenyewe sijaijua? Na leo nileta hajanipa taarifa kamili. Basi mimi nikakaa kimya pale, wakaongea ongea wenyewe, wakatoka kidogo, wakazungumza zungumza kidogo, anakuja ananiita, bana njoo huku. Nilivyochukuliwa pale nikapelekwa sehemu fulani hivi, sasa ndo huko sehemu sijui kuna kona fulani, kuna nyumba fulani hivi nyingine nyingine hospitali mule mule. Mimi nilikuwa sijajua sasa ni sehemu gani ile. Kumbe ndo mochwari penyewe ndugu yangu. Sasa mimi nimefikishwa kule, nakuja napewa sasa taarifa kamili, bana wewe kazi yako utakuwa unafanya hapa. Sio usafi kama ulivyokuwa unafanya kule. Sio nini, yani sio kitu chochote tofauti na kupokea na kutoa. Umeona? Kauliza sasa kupokea na kutoa nini? Akaniambia kuna miili itakuwa inakuja hapa. Sawa, wewe ni kupokea na kuihifadhi. Baada ya hapo mtu akija kuihitaji wewe ndio unachukua unaitoa tena. Cha kwanza nilivyoshtuka, nikashtuka hapo mimi cha kwanza. Nasema mimi.
Miili hapo.
Nilivyoshtuka miili. Miili tena miili. Nikauliza miili gani hiyo? Miili ya binadamu. Hapo kwanza hata mwili wenyewe ulipooza. Kasema yani kazi yenyewe ndio unakuja kufanya kazi humu mochwari. Jamaa akaniambia ndivyo ulivyonikubalia na ukanithibitishia kwamba unaweza kazi. Na kuthibitishia kijana wangu, ukiweza kufanya kazi kwa ufasaha, mshahara ambao utakao unalipwa hapa ni mara mbili ya ule ambao ulikuwa unachukua kule. Unaelewa? Sasa kishingo upande, lakini nikasema nikamwambia bana, mimi kiukweli sijawahi kuona mwili hivi, mwili nije nishuhudie mwili au nishike maiti. Bana, kwa mara ya kwanza hii na sina, usiangalie uzoefu sijui nini nini kwanza eti itakusababishia nini, hamna cha uzoefu wala nini. Hii ni jitihada zako na nguvu zako mwenyewe, jinsi gani utakavyojituma. Alafu hautokuwa peke yako, kuna mwenzako atakuja kukusaidia. Mwenzangu akasema yeye kuna mwingine ana uzoefu mkubwa hapa kuliko wewe. Kwa hiyo huyu mtu ambaye atakuja hapa ndio atakuwa na kuongoza kila kitu, wewe unatakiwa umfuate yeye. Sema haya sawa. Kishingo upande, lakini kama basi ngoja nikubali, maana ndo mtafutaji, unajua mtafutaji achoki. Umri huo wenyewe nabidi nitafute, kwa sababu nyumbani penyewe wameshanitelekeza, wananiambia bana mimi si lolote, sio chochote. Nikasema sawa, ngoja nipambane hivyo hivyo. Nimekaa pale wakaniambia kwanza wewe cha kwanza leo utoanza kazi. Leo inabidi uende tukukutanishe na yule ambaye anakuja kuanza kazi, yule ambaye yuko kazini, sio anakuja kuanza kazi, yule ambaye yuko kazini, ili mzungumze naye mjue jinsi gani mtapanga ratiba zenu. Unaelewa? Akasema haya bana. Kwa kuwa ndio hivyo sawa. Nikakaa pale kama masaa mawili hivi, akaja yule jamaa sasa, mhusika mkuu pale ameshavaa sare zake, akaja hadi pale tukakutanishwa naye.
Huyu ndio mtaalamu mwenyewe.
Ndio mtaalamu sasa, yeye ndo anafanya pale, ndo msimamizi mkuu sasa wa pale. Yeye anahusika na kutoa na kupokea, kutoa na kupokea. Wafanya usafi ni wengine kabisa, yani sisi hatuhusiki kwenye usafi, yani yeye ni kupokea na kutoa. Sasa nikakabidhiwa kwa yule jamaa. Yule jamaa akaniambia bana, mimi na maongezi na wewe pembeni kidogo, hao akishaondoka na wewe usiondoke. Mimi najua uhakika kazi unaanza kesho, ila naomba ubaki kidogo tuzungumze. Nikasema sawa, nimekubali.
Sasa hilo swala tunafanyaje? Akaniambia wewe subiria kidogo. Nimekaa pale namsubiria subiria pale, akaenda akafanya mambo yake huko akarudi. Sasa ile anarudi pale ndo akaniambia bana, sasa sikia. Ukweli ni kwamba wewe ni mwenzangu, nataka tufanye kazi hapa. Sawa? Lakini kwa jinsi ninavyouona umri wako, sio wa kukaa peke yako hapa. Mimi najua kazi utashindwa kazi ndani ya muda mfupi na utashangaa. Nikasema sawa. Sasa hapo mimi nitafanyaje? Maana yake mimi nilikuwa nikuitikia tu sawa sawa. Akasema bana, ngoja nimsikilize. Akaniambia inabidi sasa ubaki tu uwe na experience ya kufanya hii kazi. Experience hiyo ndio ipi? Uwe na nani, hii inaitwa nini? Uwe na yani upate uzoefu wa kufanya hii kazi. Unaelewa?
Kwa maana hiyo mwanzo kufanya naye anapokuwa yeye yupo na wewe atakuwa anakufundisha.
Yani maana yake na mimi nibaki hiyo siku eti anielekeze elekeze baadhi ya mambo niwe na uzoefu ili kesho nikija kuanza kazi nisiwe mgeni tena. Unajua kishaingia kazini asiwe na kufundisha. Kwa hiyo mimi nibaki pale niwe naona anachokifanya. Ehe, ili kesho nikija na mimi nianze kufanya, sio nianze tena kufundishwa. Umeelewa? Kama nikamwambia ukweli bana, mimi sijawahi hivi na hivi, sijawahi kushika kitu chochote hivi. Akaniambia bana, hata mimi mwenyewe sikuwahi. Ilo jinsi unavyoniona hapa nimewahi. Umeelewa sentence yake hapa? Yaani mimi sikuwahi, ila unavyoniona hapa nimewahi. Mimi mwenyewe nilikuwa mgeni kama wewe na nimefundishwa siku moja nikaelewa, mpaka leo unaniona hapa na mimi wewe ndio umekuja uwe mwanafunzi wangu. Kwa hiyo komaa kama mimi ninavyokomaa. Muda huo huo mwili umefika pale ndugu yangu. Mocho, si unajua hospitali zenyewe, hospitali kubwa. Muda huo huo unaona ile wanasukuma ile gari la wagonjwa, sijui nani ile kitanda kile wanaleta pale. Pap anapokea hivi, anaukagua pale, anaandikishiwa pale, anasaini, kuna daftari analeta pale, analisaini. Akishamaliza kulisaini pale ndo ananiita sasa mimi, ananiita sasa mara ya kwanza ndugu yangu. Beba miguu hiyo, mimi nabeba huku mwili, inabidi tuweke kitu fulani, tusogeze hivi sehemu. Kwanza nilikuwa nikishika hivi ile natetemeka. Unajua kutetemeka ile mtu unatetemeka, jasho limeshanitoka, mwili mzima natetemeka, natoa jasho. Sema leo nitaiweza hii kazi kweli. Kajitahidi hivyo hivyo. Nitafanyeje? Nimeshika hivyo hivyo, nimeshika hivyo, bahati mbaya mimi sasa ndio ikateleza sasa kwangu upande wangu nikadondosha. Acha aanze kunitukana matusi. Vipi wewe? Matusi makubwa ya nguoni. Acha ujinga. Yani wewe umekuja kuanza kazi hapo unaleta mambo yako kishamba kishamba hayo. Anaanza kuongea matusi ya nguoni, ananitukana. Kamuomba msamaha, nikamwambia bwana pale mimi nisamee tu. Si unajua nikuteleza, nimekwambia ndugu yangu, wewe jitahidi usinifanyie mambo ya kishamba kishamba, mambo ya fala sijui ufa. Sema sawa. Tukafanyeje? Tukajitahidi vile vile, nikabeba, tukafanya vile vile. Siku hiyo kwanza ilikuwa siku ngumu kwangu. Nimekomaa pale, nimekomaa hadi muda tumemaliza kweli, lakini sikuwa mimi tena. Sio mimi yule nilokuja mwanzoni ule muda. Sasa natoka pale mimi sio mimi tena.
Umebadilika kabisa kiasi.
Nimebadilika, yani hata chakula chenyewe nilikuwa nikiona chakula hivi anashindwa kula. Chochote hata nikisogea hivi naambiwa fanya hivi nashindwa. Yani unajua kitu chenyewe kufanya siku ya kwanza inakuwa yani ina kaugumu fulani hivi. Nimekomaa sana pale, nikasema bana, Nikafika nyumbani, wazo la kwanza ilikuwa ni wazi. Wazo ile nilikuwa nawaza la nyumbani, niko nyumbani. Sasa nawaza nisirudi tena. Usiku kucha nawaza tu ile swala, bana mimi sirudi tena kule.
Okay. Wakati huo sasa unakaa wapi?
Wakati huo ni ghetto tu.
Ulipanga.
Ni ghetto la ambao ghetto hilo ambao tulikuwa tunaishi wafanyakazi wa pale ofisini ambao kwenye ile baa. Hilo ghetto si unaona kama watu wakifanya baa wanapangiwa mageto na wahudumu humo humo na sisi humo humo wafanyakazi. Sasa na mimi ndo nilikuwa najibana pale, nilirudi nikajibana pale pale. Hapo hawajajua kama nimeacha kazi. Si unajua tuliondoka pale na yule jamaa. Sasa hapo hawajajua nimeacha kazi. Nimekaa pale ndani nawaza, nafikiria, nasema sasa nitafanyaje? Sina hela, sina chochote. Sina tuseme sehemu fulani kapange, nategemea hapa hapa nilale, niegeshe mbavu zangu. Mawazo mengi kweli, usiku mzima sikupata usingizi. Kesho yake
Waza tu ile miili ambayo umeitoa.
maana ile siku nilibeba kama mili 4 hivi 5. Na mimi ndo mara yangu ya kwanza. Mwingine unamsogeza wewe mwenyewe anakuambia msogeze, mtoe, unaonyesha mtu sura. Yaani hapo ndo siku ya kwanza hiyo. Kabla hapo vijaendelea vingine vya huko mbele. Hii ni siku ya kwanza tu. Kasema leo
Katika siku yako ya kwanza kuna mwili ambao ulikuja labda umepata Ajali, kwa sababu ile ndio inayoletaga nani kabisa.
Kwa siku ya kwanza hapana. Kwa kweli yani kwa siku ya kwanza na hata ningepata hicho kitu kwa siku ya kwanza hicho ningekuwa na kitete sana. Sidhani kama ningerudi. Yaani siku ya kwanza hiyo. Mimi kilichonifanya tena nikarudi, maana yake niliwaza sana usiku kucha, nikasema ngoja niende tu. Nilivyoenda siku ya pili ndio nikamuita yule mwenzangu pembeni, huyo mwenzangu huyo mkubwa mkubwa huyo. Nikamwambia na brother, mimi vitu hivi na hivi na hivi mimi naona kama vinataka kunishinda, na hapa ndiko nilikuwa nimefikiria niache. Kwa sababu gani? Niache kwa sababu sina pa kuishi, cha kwanza. Yani cha kwanza sina pa kuishi, hata kulala sijui nalala wapi. Kwa hiyo nitakuwa nalala humu humu. Sasa na mimi humu siwezi kulala. Hata ungekuwa wewe unaweza kulala humu. Akaniambia bana, ambacho kijui tumeletwa hapa wawili kwa maana gani? Tu tunafanya mabadilishano. Sasa mabadilishano gani? Akaniambia hapa kama ulikuwa hujui, mimi nikija usiku wewe unakuja asubuhi. Mimi nikija asubuhi wewe unakuja usiku. Hapo ndo picha ikaja. Nikamuuliza kweli usiku mimi naweza nikawa nakaa hapa peke yangu? Kaniambia utaweza, mbona mimi naweza? Na kipindi hata wewe hujaja mimi nilikuwa nakaa kuanzia asubuhi hadi usiku. Nikija asubuhi narudi saa 10 napewa ofu, naenda nyumbani kwanza, narudi saa 12 kama ulivyokuja ile siku kaniona hapa. Kasema kweli hapa kuna matatizo. Kwa hiyo wewe kuhusu kulala usijali. Kuhusu kulala usijali. Sasa akaanza kunipanga pale kuhusu pa kulala usijali, maana wewe itabidi sasa niwe nakupa zamu za usiku ili upate pa kulala. Nikamwambia kaka, hilo swala mimi siliwezi. Utanipaje zamu za usiku alafu wewe uchukue zamu za mchana? Bora nikose pa kulala, lakini wewe usiku mimi siwezi kukaa peke yangu. Akaniambia sasa utalala wapi? Nikamwambia umeelewa? Nikamwambia bana, mimi kwako mimi siwezi kuja kupumzika hata kwako. Akaniambia mimi na familia. Na familia na ninaishi kwenye chumba hichi. Haya wewe nitakulaza wapi? Umeona? Akasema ila kweli. Sasa kanibidi tena nianze ni muombe anitafutie sasa yule dokta ambaye alikuja kutukabidhi kazi, umeelewa? Yule dokta sasa ikabidi ndo anitafutie tena ili niende kuongea naye. Nimeenda pale kuongea na dokta yule. Bahati nzuri yule dokta nimuelewa. Yeye kikubwa alichoniambia, bana, wewe mimi najua hii kazi huiwezi kiukweli. Hata siku ya kwanza mimi nilivyokuona nilijua huwezi hii kazi. Ila kwa kuwa hatuna mtu mwingine wa kufanya hii kazi, inabidi ujitahidi tu ufanye. Kitakacho kushinda wewe tuulize, sisi tutakusaidia. Sababu majukumu yako ni madogo sana, sio makubwa. Kupokea na kutoa sio majukumu makubwa. Nikamwambia kweli majukumu sio makubwa, lakini angalia na uzoefu ndio nao. Kaniambia hii kazi haina uzoefu. Mwenzako akukwambia? Nikamwambia kuna vitu aliniambia lakini sijamuelewa. Hii kazi haina uzoefu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kama kazi hii haina uzoefu naifanyeje? Ni nia na juhudi zako ndio zitaweza wewe kufanya kazi na ukazoea kwa mapema. Akasema hapa leo nimeruka mkojo nikakanyaga. Maana yake nimetoka kwenye kazi nzuri ya usafi kule na kuja kutafuta kazi nyingine huku ambao kazi naambiwa ina mshahara mkubwa. Sasa tamaa, mshahara mkubwa ambao utanilipa mara mbili yake kule afu kule nalipo mara moja. Nikasema bana, mimi nitakomaa hivyo hivyo. Kwa kuwa tamaa hii bana imeshaniingia, kwa nini nisikomae na hiyo kazi hivyo hivyo? Nikasema sawa, nitakomaa hivyo. Ndipo hapo sasa majukumu yalipoanza.
Kufanya kazi.
Majukumu sasa hiyo kazi sasa ndio yalipoanzia hapo hapo. Maana nilivyokubali pale nikasema nimekubaliana na hilo swala, nikasema sawa, tafanyaje? Na nikakubali shift za usiku niwe mimi. Unaona? Sasa baada ya kukubali sasa majukumu yakaanza. Siku zinaenda hivyo hivyo, siku zinaenda hivyo, zinaenda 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 hivyo, zinaenda. Ikakata kama mwezi. Mwezi sijakutana na tatizo lolote. Baada ya mwezi pale sasa matatizo ndo hapa yalivyoanza. Vipande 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 vipande. Cha kwanza ilikuwa hivi. Natoka hiyo siku sasa niko zamu ya usiku. Zamu ya usiku niko mwenyewe peke yangu pale ofisini. Nikaletewa mwili cha kwanza. Mwili ule unajua mwili ukaletwa pale ndani usiku saa 8 usiku. Sababu mahospitali makubwa hawalali sana, mambo ni mengi, wagonjwa ni wengi. Mwili saa 8 usiku. Bana huu mwili unatakiwa uhifadhi. Mwili amefanyeje? Huyu amekufa kwa ajali. Akasema kwa ajali, ajali ni boda boda.
Kufunua ule mwili ndugu yangu utamaniki. Shingo sijui limechanika. Unajua hii kimepasuka, kimehama, hii shingo limechanika hivi. Bado yuko katika ule mwili, bado ni wa moto, unaelewa ule wa moto. Ila amechanika chanika, amepasuka. Na mimi ndo natakiwa nimpokee, nimfute zile damu, alafu nimuhifadhi. Na niko peke yangu, sina uzoefu wa kitu kama hicho. Nikasema basi sasa nimeandika, nikasema ngoja basi nifanyeje, nimpigie. Sasa ile naenda nampigia hiyo saa 8 usiku, jamaa anapokea, anamwambia bana usinisumbue, mimi nimepumzika na familia yangu. Nikamwambia njoo nisaidie, nikamuelezea sasa hatua moja hadi nyingine. Akaniambia bana, mimi hilo swala mimi siwezi kutoka sasa hivi usiku eti nije hapo kusaidia wewe, niache familia yangu hapo nyumbani, hiyo ni katu, haiwezekani. Akasema sasa kama haiwezekani nitafanyaje? Tena akanikatia simu haraka pap, simu na yenyewe akazima. Piga simu na wewe, piga simu na wewe, haieleweki. Na pale mimi nishakabidhiwa na nimesaini. Maana pale ukishakabidhiwa umesaini, maana yake wenyewe wale madaktari wale wengine wale manesi wanajua sasa tumeshafikisha kitu sehemu salama, yeye atajua mwenyewe.
Jinsi ya kuweka
Ehe, atajua mwenyewe, sisi tumeshaondoka. Mimi nikabaki pale nikasema hapa leo nitafanyeje? Unajua nimepambana ile kazi na tetemeka vile vile, nimefuta futa pale, nimekuja kuimaliza alfajiri.
alfajiri.
Alfajiri ndio nilikuja kumaliza, maana nilikuwa naenda kidogo nafuta, natulia, naenda kukaa pembeni kwanza kidogo nasikilizia. Narudi nafuta na kuja kwa sasa alfajiri ndio nimekuja kumaliza. Sasa ile namaliza pale ndio nikaja nikahifadhi vizuri pale. Asubuhi nikatoka. Hapo sasa nimeshapata na geto tayari sasa.
Jamaa ukaja ukamkabidhi lini?
Nikamkabidhi pale ofisi yako hiyo, lakini nilinyong'onyea kiukweli, maana mtu anajua sasa wewe huwezi kitu, ila anaforce, anakuambia ufanye hivi. Ila lengo lake sikulijua, ila kumbe lengo lake kubwa ilikuwa mimi alitaka nisije pale. Unajua kwa nini alitaka nisije pale? Kwa sababu kuna dili mule zinapigwa chini chini. Alizokuwa anazipiga chini chini, akajua kama na mimi nikizijua zile dili tu itakuwa ni unafiki, au mimi nitakuwa nazipiga zote yeye apate kitu. Ehe, umeona? Apate kitu. Sasa tumeenda hivyo hivyo, tumeenda hivyo hivyo. Kafika kipindi fulani hata nyumbani naogopa kwenda sasa. Maana unaambiwa usiku wewe uingie, alafu sasa mimi usiku nishazoea kulala, usingizi siwezi kuupata. Nyumbani nasikia, yani nyumbani, yani mimi vinavyonitokea huku, nikifika nyumbani nahisi ni yale yale.
Yale.
Kwa sababu unajikuta huko ghetto peke yako. Umetulia hivyo, picha zote zinakuja tu ni ile mili, jinsi unafungua nani, jinsi unavyofungua yale makabati, unavuta pale, unachagua sura, sijui mtu anachagua mtu wake, ndugu yake wa karibu, unafanya hivi na hivi na hivi. Ndio picha zilizokuwa zinakuja. Sasa ikafikia kipindi nikaomba sasa ushauri kwa daktari, nikamwambia daktari, kwa nini usitushauri hata tukawa tunakuja wote, kwa watu ni wawili, mimi niko lazi kutoa muda wangu wote, yaani kuja asubuhi alafu jioni tuwe wote, umeelewa? Yaani mimi asubuhi nitakuja sawa, ila yule mwenzangu jioni tuwe wote, kwa sababu ana familia. Mimi wakati wa mchana nitakuwa namuacha, au wakati wa mchana nitakuwa namuacha, ila usiku tujitahidi tuwe naye.
Mwanawe wote.
Ehe, tuwe naye wote. Dokta akasema sawa, nitamshauri. Amekaa na jamaa, lakini jamaa alikuwa mgumu kweli kukubali, maana yeye anataka usiku yeye ndo awe anapumzika sana. Unaelewa? Hapo mimi ndo ananiachia ile jukumu. Ameng'ang'ana vile kukata kata, mwisho wa siku akakubali. Umeelewa? Mwisho wa siku akakubali. Sasa hiyo siku tuko usiku pale, unaona? Mimi nakuja, akaja kuniita, akaniambia bwana njoo. Akaniambia sawa, unasemaje? Toka hapa. Nenda mlango wa nyuma. Pale kuna milango miwili, kuna mlango wa kuingilia na wa kutokea. Nenda mlango wa kutokea. Umenielewa? Nikamuuliza kuna nini mlango wa kutokea? We nenda mlango wa kutokea, kaa kule kwenye mlango wa kutokea. Maana hapa hospitali kuna matukio waga yanatokea mida kama hii. Kwa hiyo wewe inabidi ukae kule. Nikasema matukio gani? Hakutaka kuniambia kitu chochote, akanificha, akaniambia wewe nenda tu kule bana, nisikilize mimi, mimi si ndo nimepanga. Akasema sawa. Naenda kule mlango wa nyuma, nimekaa kule, nasikia huko makabati yanavutwa vu, vu. Nikamuuliza kwa sauti, unajua nikapiga kelele, bana kuna nini kinaendelea huko? Anakuja ananiambia bana wewe hakuhusu, wewe kaa huko, mimi niachie hii kazi humu ndani. Nikasema sawa, ngoja nitulie.
Mimi nimetulia zangu pale pale pa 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 pa, anavuta vuta vile vile hadi amemaliza ta. Tumetulia baadaye kidogo ndo anakuja ananiita, bana njoo urudi huku. Sasa sikujua mimi nini kimefanya, nini kimeendelea. Umeelewa? Nini kimeendelea? Kesho yani kesho yake sasa. Before sasa kukabidhi kazi twende nani, si unajua ukishafika ile asubuhi lazima mtoke kidogo mwende mkapate nani. Sasa asubuhi mili huwaga inakaguliwa sasa na dokta mkuu. Kila kitu, sababu pale inahesabiwa, kila kitu kilichokuwepo kinatakiwa kihesabiwe tena mara ya pili. Hesabu hesabu na wewe, hesabu na wewe, inasemekana mmoja haupo. Umeelewa? Mwili mmoja haupo. Nani alikuwa hapa? Jamaa haraka haraka anataja mimi sasa. Huyu ndo alikuwa mlango wa mbele, mimi nilikuwa mlango wa nyuma. Nikamwambia bana, wewe si ndio ulinipeleka mimi mlango wa nyuma ukabaki hapa mlango wa mbele? Shida ni nini tena unaniambia mimi ndo nilikuwa mlango wa mbele? Akaniambia bana, wewe ndo ulikuwa mlango huu, mimi nilikuwa kule. Unakataa nini wakati ni kabisa ni uhakika kabisa nilikuita ukakaa huku mlango wa nyuma? Kwa sababu alivyoniita ndio tukaja mimi mlango wa mbele, yakaenda mlango wa nyuma hadi asubuhi. Unaelewa? Ndio sasa kesi ikahamia kwangu. Kweli daktari naye akasema kweli wewe nimekukuta mlango wa mbele. Kwa nini huu mwili umeupo muda? Unaelewa? Na mlango wa mbele ndio usiku lazima uwe wazi, mlango wa nyuma tunafunga. Kwa nini? Kasema bana dokta, mimi kiukweli sijui. Hiyo kesi ikawa kwangu. Sasa mwili mmoja hauonekani. Mwili mmoja hauonekani. Kasema mwili mmoja kweli hauonekani. Kweli mimi ndo nimefanya ile tukio. Nimefanya ile tukio kweli bana, kama nimefanya kweli ile tukio Mungu anifanye anisamehe. Ile tukapelekeshana purukushani pa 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 hadi kidogo ifikie nifukuzwe kazi. Sasa kufukuzwa kazi penyewe pale natakiwa niwekwe na ndani. Ehe, niwekwe na ndani. Ndio dokta kuja kunitetea tetea pale, bahati nzuri ule mwili haukuwa na ndugu yoyote, hamna mtu aliyokuja kuutafuta. Ndio dokta akasimamia pale ile kesi yangu, akaniambia bana, huyu kwa kuwa kijana ni mgeni, hajajua lolote. Hebu mwacheni kwanza tujue, tutapeleleza kidogo kidogo tuangalie ili tukio ni nani amekuja kulifanya. Akasema afadhali sana dokta amenisaidia. Nimekomaa sasa pale, maisha yakaenda hivyo, tukawa tumekunjiana hivi na mwenzangu hivi na hivi na hivi na hivi. Akasusa sasa, akasema mimi hawezi kukaa na mimi sehemu moja, kila mtu afanye kazi yake. Yani kila mtu kama ni shift yake ni shift yake, kama sio shift yake sio shift yake. Akasema kwa kuwa ndivyo ameamua basi ngoja iwe, si ndio jinsi alivyoamua yeye, basi ngoja iwe hivyo hivyo, ikatulia. Sasa ikafika sasa kipindi changu sasa usiku. Hapo sasa hapo. Yaani baada ya kufanya kazi, unajua ile kazi unafanya unatafuta uzoefu kwanza, unakuja kufanya kuzoea kazi, ndio sasa mauzauza yalivyoanza kunitokea kipindi hicho sasa.
Mauzauza
Mauzauza sasa yale matukio ambayo unajua sasa matukio fulani hivi, yeye kisha kutokea ile tukio unakosa hata cha kufanya. Kipindi hicho situmii pombe, nilikuwa sivuti sigara wala bangi, yenyewe nilikuwa siivuti. Lakini kipindi hicho hivyo vitu vyote nilitumia.
ulitumia
Nilitumia. Kipindi hicho nilibidi sasa nitumie vile vitu ili kuondoa stress. Kwa nini nilifanya hivyo? Maana yake nilikuwa nikiingia tu ofisini sasa mule usiku, mara unasikia makabati yameanza kujifungua. Unaona?
wenyewe
Makabati yenyewe yanajifungua pa pa pa. Likijifungua unafunga, unatoka linajifungua tena unafunga. Umeona? Hilo kabati moja ililetwa mtu, sijui aliuliwa, sijui alifanyweje na watu. Yaani huo mwili ulikutwa tu sehemu, sawa? Sasa wewe semekana ule mwili mtu alivamiwa akapigwa akauliwa. Sasa katika mila zao, sijui mila zao, mtu akiuliwa ni kosa kubwa. Ehe, alafu alazwe mochwari. Unaelewa? Sisi tulivyochukua ule mwili ukaletwa sasa enzi hizo mimi niko zamu ndo nikakabidhiwa mimi sasa. Nikachukua ule mwili nafunga. Kila nikifunga ile kabati linafunguka.
unafunguka.
Ehe, kila nikifunga linafunguka. Nafunga linafunguka. Kasema hapa leo kuna shida gani? Unaelewa? Kichwa sikilikuwa huku, miguu iko kule. Ikabidi niutoe tena, miguu iwe huku, kichwa kiwe kule. Nikahisi kwamba kichwa ndio inawezekana kinabana. Nikafunga sasa. Ile kufunga natoka kidogo nafika huku naanza kusikia kitu kinacheka. Umeelewa ile mtu anakoma mtu fulani anakucheka, sauti ya chini chini. Kwanza kuna mtu gani au ndugu yangu amekuja ananitisha? Nikamuita yule jamaa, "Oya fulani, uko wapi? Fulani, mbona unanicheka?" Sauti tu inacheka. Pa pa inacheka inacheka.
Linacheka, nikija kusikiliza kusikiliza nakuta ni ile kabati tena lile. Najaribu tena kufungua ule mlango. Nikifungua sauti inatulia. Nachungulia naona ni kawaida. Umenielewa vizuri? Nafunga tena. Sasa ile kufunga nasikia mtu anacheka tena. Ni nini nini anacheka. Nikasema bana ngoja nipotezee tu, nikatoka hadi nje nikafunga na ile gate. Nafunga tu ile gate pa, nalifunga na lenyewe vizuri tu ili nikae nje, mlango wa mbele nikaufunga, nikaenda nje basi nikae nitulie zangu. Nimekaa nje naona umeme unazima, na pale sio kawaida umeme uzime. Generator ile inazima kubwa. Umeelewa? Ambayo inatakiwa pale pale, sababu sisi tunahitaji umeme masaa 24. Umeme ukikata tu pale, harufu ya pale ndugu yangu huwezi kukaa. Naelewa, mili inaharibika, mingine nafanyaje sasa ikishaharibika kwa pamoja, sababu pale sisi tulikuwa tukilaza mili sio chini ya 100. Ni 100 na kuendelea. Unaelewa? Sasa ukilaza chini ya 100 pale, yani ni ngumu sana sababu hospitali ni kubwa. Sasa ikanibidi hii mizimaji hii. Kuja main switch na sina kwa ndani. Nikaja nikafungua, nikifungua ile nikienda kuwasha main switch inawaka. Vizuri tu. Nikafunga tena nikaona matukio yale yale. Ndugu yangu akasema leo nafanyeje hapa? Ikabidi nifungue pa, nikaenda tena kwenye ule mwili, nasikia vicheko tu vile vile, nikafungua vile vicheko pa, nikafungua pale imekaa kimya. Nikasema sasa hapa nafanyeje? Nikaamua niutoe. Nikasema ehe, akasema hapa shiji ikawa matukio sasa ikawa shida tena. Umeshanielewa? Nikachukua nikaweka chini. Sasa nilivyoweka chini hali ikawa shwari. Sasa asubuhi yake ndugu wameshapata taarifa, wamekuja kuuchukua mwili wao. Umeshaelewa? Taarifa wenyewe wenyewe hawataki kutoa taarifa kamili, wanasema tu tumekuja kuchukua mwili wetu huko hapa, inabidi tuubebe hivyo hivyo. Wameshafuatilia taratibu wa polisi sijui nini nini. Sasa inabidi wakabidhiwe. Sasa wazo lao kubwa pale, ule mwili wamekuja kuuchukua wausafirishe, wasafiri nao. Unaelewa? Sasa ikaja hivi, wabebe mwili wanauweka kwenye gari. Sasa wakichukua ule mwili, kwa sababu hapo sijakabidhi kazi, natakiwa nisimamie ile kazi iishe, ndio mwenzangu aje nimkabidhi, ndio ni sign out nitoke. Sasa ile nimeweka kwenye nani pale, nimeweka kwenye gari, wanaweka kwenye gari, gari nazima ndugu yangu. Aliwaki. Aliwaki. Lengo lao wanataka usafirishe, wautoe upeleke mkoa mwingine. Unaelewa? Wakiweka kwenye gari, gari haliwaki. Wakitoa wakishusha chini, gari linawaka. Umeona? Dereva wa gari akakimbia, akasema bana, hiyo kazi mimi siwezi. Maana hiyo kazi mimi siwezi. Mtu yoyote nikasema hapa leo mimi napambanaje? Unaelewa? Kila muda wakifanya vile inazima. Mimi ndo nikajitoa pembeni nikamwambia dokta, mimi naweza kusaini nikaondoka. Akaniambia sasa utasainije wakati mwili huo ndo umekabidhi wewe? Bado natakiwa ukabidhi, wakishaondoka nao wewe ndo usaini out. Sasa sasa dokta wataondoka nao saa ngapi? Wewe ni matukio haya. Nikamwambia bana, sawa, mimi mwenyewe matukio nayaona. Ndugu amechechamaa pale. Bana, mwili hautaki kupanda kwenye gari nini nini. Wakaita mzee fulani hivi, mzee wao sijui mzee akaja pale. Sababu walikuwa washaweka vizuri kwenye jeneza. Akafunua ile jeneza sijui akaweka kichwa mule ndani, akajifunika kama vile anaongea na usoni vile naye hivi nini nini. Akasema sasa sema kubwa ndugu yangu. Tunafanyeje hapa? Hali yenyewe mbovu bale, hali tete. Mshangao wote, watu wote tuko katika tafulani. Akasema hii ngoma hii naona kama haiendi. Huyu mtu amegoma. Na akiniambia nirudishe humu na mimi nagoma. Yaani wazo la kwanza ambalo lilikuwa limekuja pale. Wakiniambia eti nirudishe humu ndani na mimi nagoma. Maana ni mateso, wanataka mimi mateso ndio yanitokee mimi kwa na nilikuwa nishaweka dhamira hii. Wakiniambia tu eti nichukue mwili nirudishe, nawaambia ukweli kwamba matukio yaliyonitokea usiku kilichosababishwa nini ni huu mwili. Umeona? Sasa bahati nzuri yule mzee ameongea ongea pale tu akafunika ile jeneza akamwambia apandisheni kwenye gari. Wakapandisha kwenye gari, kweli gari likawaka. Maana yake hapo ni gari la pili. La kwanza dereva yule alikimbia na gari lake akasema mimi siwezi kufanya kazi ya kishirikina.
Wakakodi tena.
Walitafuta gari lingine, ndio yule mzee alikuja nalo, akaongea naye pale akaweka kwenye gari, ndio hapo gari kutoka. Na ndio gari kuwaka mwanzo mwisho. Akasema hizo ni mila zao. Ile swala langu sikumwambia mtu. Imepita kama siku tatu hivi ndio nakuja kumhadisia yule mwenzangu, nikamwambia mwenzangu akaniambia bana wewe kumbe akili huna mpaka sasa hivi. Kwa nini usiniulize? Nikamwambia sasa nitakuulizaje ndugu yangu? Akafungua mkono wake hivi hapa hivi. Kafunga kama ilizi fulani. Si ilizi unaijua? Akaniambia hizi Ndo kinga zetu hapa.
Au ndani.
Ehe, hizi ndo kinga zetu humu ndani. Na kama ulikuwa hujui, hizi ndo kinga zetu. Na hii huwezi kuwa nayo kama huna ujasiri. Na ujasiri na upataje? Inabidi ufanyeje? Uvute na unywe.
Uvute na
Nivute na ninywe. Yaani alikuwa ongei mambo mengi. Yaani mambo yake yalikuwa ni hivyo hivyo. Maana hata yeye alikuwa akija tu pale, unaonekana sasa mtu ameshakunywa ti, yaani mlevi wa kupindukia.
akili haipo sawa.
Haipo sawa kabisa, yani huwezi mzania akiwa mzima na anavyokuwa akiwa mzima. Yaani huwezi kumkuta na yani amenuna sio afanyaje, mnaongea naye vizuri, mmechekacheka naye, ila akiwa amekunywa hamwezi. Yaani anaongea tu moja kwa moja, ananyoosha maelezo. Sasa ikafika kipindi fulani mimi nilikataa. Akasema hicho kitu mimi siwezi. Hicho kitu siwezi.
Na linapatikana wapi alikwambia?
Yaani alivyoniambia bana kwa mtaalamu, wataalamu sijui waganga wake ni nini, akaniambia wewe siku ukiwa tayari niambie nikupeleke. Nikamwambia bana mimi siku nikiwa tayari nitakwambia unipeleke kweli, lakini kwa sasa hivi siko tayari, hebu niache tu hivyo hivyo. Tumekomaa hivi tumekomaa. Sasa kafikia kipindi sasa tukao ukaribu wa karibu, ule ukaribu. Mimi matukio yananitokea yale yale, maana kuna kipindi tena imekuja imeingia shift ya usiku. Imeingia shift ya usiku, mwenzangu akaja kwa mtindo ule ule. Sasa hiyo siku hiyo alitaka kunionyesha, kunithibitishia kitu, akaniambia bana kuna kitu nataka nikuonyeshe leo. Kaambia kitu gani? Wewe tulia utaona. Ghafla akaja jamaa fulani hivi amevaa suti yake tai vizuri, amefika pale akaniambia bwana unamuona huyo mtu? Huyo mtu ukiwa unamuona hapa, ukifanya anachokitaka wewe 200,000 iko mfukoni. Nikawaza nikasema kitu gani hicho? Yaani nikifanya ninachokitaka ya mimi 200,000 iko mfukoni. Hapo hapo tu nikishamaliza tunapewa 200,000. Nikasema kitu gani? Ngoja uone nakuthibitishie. Yule jamaa alivyokuja wakaongeongea naye pale, nikaongea naye pale. Nikaona anaenda kwenye sanduku hivi, kuna mwanamke fulani alikufa mzuri tu safi. Mweupe, sijui alikuwaga mweupe yule mdada mzuri tu. Mungu sijui alimjalia nini, akamtoa pale, akamlaza pale. Alivyomlaza pale, sasa sisi tukasogea pembeni, akaniambia simama hapa. Yule jamaa akasogea pale kwenye ule mwili, akavua nguo zote, akaanza kufanya mapenzi na ule mwili rafiki yangu. Mimi nikamwambia ndugu yangu unafanya nini? Akaniambia usizuie na wala usiongee chochote. Hebu acha amalize, alafu nitakwambia kwa nini nimefanya vile. Nimekaa pale kwanza tunasubiria pale, jamaa akafanya mambo yake, akafanya mambo yake, alipomaliza akavaa nguo zake vizuri, akaja pembeni akatoa kama bahasha fulani akamwekea jamaa mfukoni, akaondoka. Jamaa ndo ananiambia achukue ule mwili urudishe kwenye kabati. Akasema ndugu yangu, mbona matukio usiongee sana, wewe fanya nilivyokuambia. Mimi nikaenda kubeba kweli mwili nikarudisha kwenye kabati. Ndo baadaye anakuja kuniambia bana, yule jamaa ni tajiri. Ila utajiri wake ndio huo masharti, lazima afanye mapenzi na maiti kila baada ya mwezi mmoja.
Kila baada ya mwezi mmoja.
Kila baada ya mwezi mmoja lazima umuone hapa. Na mimi ndo nimesimamia hilo swala, hata dokta mkuu anajua. Kwa hiyo hii 200,000 siwezi kula peke yangu. Kuna wewe na kuna dokta mkuu. Maana yake dokta mkuu hapa anapata laki, wewe 50 na mimi 50. Unaelewa? Kuja kuwaza nasema kumbe na majukumu haya yanakuja kutokea mambo kama haya. Akaniambia bana, wewe hujui vingi ila utajua kidogo kidogo. Hilo tukio ndo mara yangu ya kwanza kuliona rafiki yangu.
Jamaa anapata hisia kabisa.
Sijui anazitoa wapi. Yaani yeye afu masharti yake sisi hatutakiwi tumpishe, tumfungie mlango, inabidi tuwe pale pale. Ehe, yani sisi tukitoka hata tukageuza mgongo hivi, maana yake masharti yake ameharibu. Tumeharibu, umeshaelewa?
Lazima muwepo muone.
Lazima tushuhudie, yani ile inahitaji eti na sisi tuliopo husika tushuhudie anachokifanya, anavyomaliza hivi na hivi ndo turudishe. Maana wengine pale anakuja kwa nia ile, aliniambia maana eti kuna wengine anakuja kwa nia ile, kumbe nia yake anahitaji kiungo. Umeshaelewa? Kwa hiyo tunaweza tukampisha alafu akaja kuchukua kiungo cha mwili kwenye mwili wa nani wa hiyo maiti, sisi tukaja kuhojiwa, maana mwili unapekuliwa. Mwili ulileta una kovu hamna. Mwili uletwa na nini? Huyu amekufa kwa magonjwa tu ya ndani ya mwili.
Lazima mwili ukaguliwe. Akikuta amechana hata kidogo, haya hichi mmepeleka wapi, hichi na hichi. Na ukishakuta vitu kama vile unapewa kesi kubwa ya wizi wa viungo vya binadamu. Sasa katubidi bana mimi nizoee. Kasema kumbe ndio hivyo. Tukaenda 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 tena. Ikaja tena tukio lingine ambayo tukio likaja kunishangaza rafiki yangu. Inabidi sasa mwili ambao unakuja kuchukuliwa pale, yani mwili mtu anakuja kuulizia mwili wake asubuhi. Sasa sisi usiku wa ile siku yule jamaa akaja, naelewa, akaniambiaje bana, kuna dawa nimepewa hizi hapa na mtaalamu wangu. Dawa za nini? Mimi simuelewi dawa za nini. Unachukua hizi dawa unavyoziona hizi dawa Unaona hizi hii maiti ambayo iko kwenye sanduku Chukua hii maiti, hamishia sanduku lingine, alafu chukua ile maiti ya sanduku lingine ilete hapa. Unaona? Yaani maiti mbili tofauti. Nikasema bana, hii tumesaini kwenye daftari ni mwili wa mtu fulani. Umeelewa? Alafu tumeweka kwenye sanduku hili. Alafu na huu mwili wa mtu fulani tumeweka kwenye sanduku hili. Tufanyeje? Uone vitu vitakuwa tofauti. Tena inatubidi twende turudi kwenye daftari la dokta kule tukabadilisha. Akaniambia dokta tuhusiki naye. Tunayehusika hapa ni mimi na wewe. Akasema yani kama ni mimi na wewe ndio tunahusika hapa, kwa hiyo nifanye kama unavyotaka wewe. Wakati mimi mkubwa wangu wa kazi ni yule. Akaniambia bana, mpaka sasa hivi tumekuwa marafiki na vitu vingapi tumevifanya kwa siri mimi na wewe? Nikamwambia ni vingi. Sasa na hichi kwa nini tusifanye kwa siri mimi na wewe? Kaambia sasa hii haitoka, wewe fanya kama nilivyokuambia utajua kwa nini namaanisha hivyo. Akasema sawa. Tukavuta ule mwili tukasaidizana, tukahamisha mwili mwingine kwenye sanduku lingine, alafu tukachukua ile sanduku lingine tukauweka huko. Akaniambia sasa unaona hii dawa paka mkononi. Kaambia ndugu yangu mimi masuala ya kishirikina mimi siwezi. Fanya hivi paka mwenyewe. Umeona? Na mimi nikamkazia nikamwambia bana paka mwenyewe. Yeye akaja akachukua yale mafuta, sijui yalikuwa kama mafuta mafuta hivi. Akashika hivi akapaka ule mwili usoni. Ule ambao tumeutoa huku tukauhamishia huku. Umeelewa? Alivyopaka usoni tukafunga vizuri tuka. Tukasema haya subiri utaona matokeo yake. Tumekaa asubuhi pale we, asubuhi sasa asubuhi ndio taratibu wa kukabidhi miili wage tunatoa asubuhi na jioni. Mchana na usiku haturuhusiwi kutoa. Ila ni asubuhi na jioni kwa utaratibu wa ile hospitali. Akasema subiri utaona. Asubuhi kabla tuja sign off sasa kwenda kupata nani chai, kupumzika mapumziko afu turudi, ikatubidi sasa watu wakaja wanahitaji mwili wa ndugu yao. Sasa mwili wa ndugu yao ambao ni hili sanduku. Mimi nimekaa sasa pembeni nasikilizia, nasema leo ndugu yangu ameumbuka. Umeshaelewa? Nikasema hapa akishaumbuka tu na mimi silazi damu. Hapa hapa na mimi nafunguka, namwambia dokta bana, huyu ndo amefanya hichi kitendo. Ndugu yangu pale ametulia tu ananiangalia, akaniambia bana, twende tukusaidizane kutoa ule mwili unahitajika huo. Sisi tukaubeba vizuri, tukautoa vizuri. Umeona? Nikasema leo hapa naenda kuumbuka wanaukataa mwili wao leo. Na amejiamini nini? Hatukuja kukagua. Eti mtu akague ndo huyo, hamna. Maana ile si inaeleweka ni mwili wa mtu fulani imebandikwa pale. Wenyewe walivyokuja wamenyosha maelezo kweli. Tukabeba tukapeleka. Tukaweka kwenye, kabla hujaweka kwenye jeneza unaweka pembeni kwanza, ndio unawafunulia, wanasema si ndio huyu hapa. Wale cha ajabu wale jamaa wanafika wanaangalia ule mwili wanasema ndio ndugu yao. Na picha kabisa wanaiangalia eti ndio ndugu yao. Alafu mimi nikiangalia ile picha na ule mwili haufanani. Haufanani. Ile wenyewe wanasema ndio huyu huyu ndugu yetu. Na wakiangalia pale kweli anafanana. Nikasema le jamani uchawi upo kweli. Basi maajabu. Mimi naona picha ni ya mtu mwingine na mwili wao najua uko sehemu fulani. Umeona? Najua mwili wao uko sehemu fulani. Bana hivi na hivi na hivi. Nikaona jamaa wale kweli ule mwili wanachukua. Umeona? Unajua kwa nini ilikuwa hivi ile? Huu mwili wa huko ulikuwa huu ni ngozi ya nani huyu? Huyu alikuwa ni mtu wa kawaida, alafu huyu alikuwa ni albino. Unajua albinism hawa ndugu zetu hawa, rangi nyeupe. Sasa huyu mweusi wameshindwa hata kuangalia rangi. Umeona? Sitaki kuongea, mwenzangu ameniambia wewe kaa kimya hivyo. Jamaa anakagua kabisa na wanaangalia ile picha anasema ndo ndugu yao. Cha ajabu akachukua kwenye jeneza na wakaondoka naye. Mimi hapo ndo niliposhindwa.
Kuamini kabisa.
Yaani sikuamini kile kitendo kilichotokea pale. Akasema leo ama kweli kwa yaone sio magorofa tu na matukio kama haya ndugu yangu. Hapo nimekomaa bado ujana, sasa nakula ujana. Mimi bado kijana bado mdogo tunapambana. Sema leo mimi nafanyeje? Hili swala mbona maajabu? Nikabidi nikae Na mawazo sasa, nilikuwa nimekaa na mawazo yangu pale, ndo jamaa ananifuata ananiambia mimi najua unachokiwaza. Kwa jinsi unavyowaza na mimi hata mimi nilikuwa hivyo kipindi nafundishwa kazi na hapo hujaijua kazi. Je, ukiijua? Hayo maneno yote ananiambia mimi. Nikamwambia bana, ndugu yangu, kazi naijua. Ila sijajua umetumia mbinu gani hadi kutengeneza tukio zito kama hili. Kaniambia ha, hujui, subiri utaona. Kaambia sawa. Ila nifafanulie basi hata kidogo nijue. Akaniambia bana, ule mwili ambao unauona ule ambao tumewapa wale, tumeutafutia ndugu, hamna ndugu hata huyo hata mmoja. Umeshaelewa? Na dokta anajua ule mwili umeshatoka, sababu nisha usaini siku nyingi kwamba umeshatoka, ila ule mwili hauna ndugu hata huyo mmoja. Ili mambo yangu yaende, ili niendelee kupata kinga, inabidi nimpe mganga kama sadaka. Naelewa? Waganga sijui wanatumia kwenye mambo yao, mambo gani yao yale, inabidi nimpe kama sadaka. Na sasa mganga alivyoniambia bana kama sadaka, akaniambia nataka mwili wa albino, sio mwili wa mtu mwenye ngozi nyeusi. Ikanibidi anipe yale mafuta nimpake huyu pale, ndugu zake wakawa wanamuona kama ndo ndugu yao yule albino, ila kiukweli uhalisia ndugu yao ni huyu ambaye mimi ndo nataka nimpe mganga kama sadaka. Shaelewa, ili mambo yangu yafanyeje, yaende. Kamuuliza, mambo yako yaende wapi? Usinione hapa. Mimi nafanya hii kazi lakini mimi ni mfanyabiashara sana mkubwa. Huwezi jua. Mimi namiliki, ananiambia sasa pale ukweli, anamiliki makampuni, kuna kampuni moja sio anatengeneza sabuni, ananiambia ndo anaimiliki. Sasa biashara yake imeyumba, inabidi itengenezwe. Sasa kutengenezwa kwake pale ndio hivyo kumruhusu mganga achukue ule mwili alafu amtengenezee tiba.
Ah, mambo mazito hayo.
Ndugu yangu, yani pale mwenyewe sikuamini, nikasema bana, kama matukio ndio haya na yanatokea kiasi hichi, nitafika kweli ninapotaka kufika? Unaona? Nitafika? Kaambia bana sawa. Ukweli usiku ulivyofika, usiku ulivyowadia, yule mganga akaja akabeba mwili wake, sijui nini nini, cha ajabu akatoweka pale mbele ya macho yetu. Mimi naangalia hivi naona bana mtu yule pale. Nakaza macho za mtu yule pale. Kufumba na kufumbua visioni mtu.
Ondoka.
Ameshaondoka na ule mwili, ameshaondoka nao. Akaniambia bana, sasa hapa unajua umefanyaje? Mimi nitakupoza kwa kuwa hii ni ya kwangu mimi, mimi nitakupoza, nitakupa kiasi fulani utatulia. Kaambia bana, mimi hata hiyo pesa sitaki. Maana kwa tukio hili nililoliona, wewe ni fundi. Yaani umenifunza mengi, lakini hili tukio hili ndio umenishangaza, sikuamini.
Okay.
Yaani mimi na wewe tunachokiona ni tofauti na ndugu wanachokiona. Akaniambia bana, mimi ndio nilivyo hivyo. Akasema basi ngoja tukomae hivyo hivyo. Kanibidi sasa na mimi nianze kunywa pombe, maana nilikuwa naona sasa napoelekea sipaelewi. Kichwa kinakuwa kizito, mambo yanakuwa magumu. Vita sasa, vita za chini chini sasa zikaanza kutengenezwa.
Sisi.
Stress. Sasa ikabidi nizoee kazi.
Okay.
Sasa baada ya kuzoea kazi sasa, ndugu yangu, kanibidi sasa na mimi ni kazi. Akasema hapa hizi pesa hizi inabidi nikomae nazo. Kama mwenzangu ameniambia na kampuni, inabidi na mimi nikomae hizi pesa niwe na kampuni. Kwa hiyo vishindo vilikuwa ikija, mimi nikiingia kazini tu ndo kazi zina, yani tulivyorudi kwenye shift sasa. Mimi nikiingia kazini ndio mimi zile dili dili zinakuja nyingi. Jamaa mwenzangu akiingia kazini dili hazipo nyingi. Maisha sasa chuki ikaanza.
Okay.
Hiyo chuki ikaanza sasa, ndio ile chuki unatupiwa kitu cha ajabu, yani uelewi, yani unashangaa umeingia kazini, unajikuta umefunguliwa, yani unajikuta akili imerudi huko kwenye odi ya vichaa. Mara alinipiga kichaa ambacho sikukielewa mimi mwenyewe. Hiyo siku nimeingia kazini vizuri, tunamsalimia ndugu yangu, tunapishana, yeye tunaingia tunapishana hivi. Nikajikuta mimi si, yani ufahamu wa akili haupo tena. Kumbe yale nilivyofika pale, nimeingia pale nikapandisha kichaa, piga kelele, vurugu pale hospitali nzima, wakanifunga hospitali kichaa mule ndani, ndo sekunde nakuja kukaa baadaye jioni jioni ndo akili imetulia, najikuta hospitali kichaa, nawaambia bwana mimi mzima ni nini. Kumbe ni figisu sasa zinatengenezwa chini chini, lengo lake aniharibie kazi, abaki yeye.
Okay.
Unaona? Lengo abaki yeye.
Hapo sasa hata nyumbani unajikuta sasa anaenda naongea na ule mganga wake nyumbani, sasa matukio yanaanza kunitokea.
Ukirudi nyumbani
Nikirudi nyumbani mara nakuta mlango, yani nakuta mtu ndani, mtu mwenyewe simjui, mara mauzauza, mara kitu nakuta maiti imo ndani. Maiti nimehifadhi huku mochwari naikuta imo ndani tena, umeshaelewa? Kuna kipindi sasa nimekabidhiwa mwili wa mtu mdada fulani hivi, yeye alifariki kwa magonjwa ya kawaida tu. Sasa ule mwili nimekabidhiwa mimi, nikaja nikauweka ndani, nikauhifadhi kwenye kabati vizuri, nimeuosha pa. Nikaja nikakabidhi asubuhi ile, narudi nyumbani nakuta ile marehemu imelala tena kitandani. Yule yule mdada yule yule yupo kitandani kalala vizuri, tukanyoka pale pale kitandani.
yupo kitandani kwako,
Sasa nijiuliza kitu nimekiacha kule kimefikaje humu ndani kwangu? Kapata wazo, kasema bana, nimepambana pale hadi nakuja kuubeba ule mwili tena vile vile, yani sikusaidiwa na mtu. Nakuja kuubeba pale, naweka kwenye gari, nasema bana, hapa ngoja nikautupe tu. Nachukua tena naenda kuutupa huko vichakani, nasema ngoja nirudi. Narudi tena nyumbani nakuta yupo kitandani. Siku hiyo sikulala ndugu yangu.
Uza mimi.
Yaani hata nikikaa hata nikaanza kufikiria sometime, yani naona kama vitu pale ndo nilichokutana nacho, nikaona ugumu wa maisha huko hapa.
Okay.
Maisha yameanza kunipiga design hii. Sema hapa nikifika hatua hii, yaani hata mtu anakuambia eti ukikua kuna majukumu yanaongezeka. Pale ndo majukumu sasa nilianza kuyaona yanaongezeka. Nimerudi nyumbani tena na ukuta ule mwili. Natoka. Kasema hapa mimi siwezi kukaa tena, ngoja nirudi tu hospitali. Kama ni ukweli ndugu yangu nilimkosea, anisamee. Kwa kweli ndo alikuwa zamu hiyo siku usiku. Nafika hospitali nikamuelezea shida zangu, yeye ananicheka tu, akaniambia bana wewe acha. Hivyo ni vitu ambavyo wewe bado vinakuchanganya kwenye akili yako. Ni kitu ambacho unapata mauzauza, kitu ambacho umekiona. Nikamwambia bana, kwa muda niliofanya hii kazi mpaka sasa hivi, hivi vinavyonitokea sio mauzauza eti kwamba eti kitu nimekiona nakiona tena nyumbani, hapana. Huu ni ukweli. Na hichi kitu kama bana nimekukosea bana, ndugu yangu nisamee. Sisi ni binadamu. Ndio hapo jamaa anakuja kufunguka na ananiambia sasa ukweli kwamba dili zote mimi nakula peke yangu, ikitokea hichi na hichi nafanya peke yangu, simshirikishi kama zamani. Kwa nini? Wakati hivi vitu na hivi sisi ndio tumepanga wote kwa pamoja. Kwa hiyo inabidi sasa uache kazi. Usalama wako uache kazi. Ukiendelea na hii kazi, hapo ndio tutakosana mimi na wewe. Unaona? Kasema cha mno nini sasa mtu aniue? Mtu aniue kwa sababu gani? Kasema bwana, mimi kazi kweli mimi nitaacha. Ila sio kwa sasa, nipe muda kidogo. Muda wa nini? Nikamwambia bana, mimi na muda, nipe muda kidogo basi, hata nipokee mshahara miwili mitatu, hata kama nikiacha kazi ijulikane naenda kufanya kazi nyingine ipi. Akaniambia bana, hauna muda, tofauti na kuacha kazi ndani ya mwezi mmoja. Tofauti na hapo kitakachokukuta wewe mimi akinihusu. Unaelewa? Hapo ndio ikabidi sasa nirudishe majeshi nyuma, na mimi nikasema hapa nikishindana na mchawi maana yake atakulaza nje wazi. Kwa sababu na mimi hapa nikamkubalia tukishingo upande, lakini nikasema hapa itabidi nitafute upande wa pili na mimi. Unaelewa? Sio kwa waganga wala inabidi niende kanisani tu bana. Niombe msaada. Maana huku tunapoelekea huku mtu anaweza kaenda kufanyaje? Akuue mazima. Maisha hapo umenipata vizuri.
Uelewa?
Kwa ndio kafikia kipindi hicho nikaenda hospitali, nikaenda huko kanisani, nikasaidiwa kanisani, ndio majukumu yakaanza sasa kuendelea hivi na hivi na hivi na hivi, matukio yanaendelea yanaendelea. Ndio hapo ikafikia kipindi nikaacha kazi tu, nikaishi maisha yangu.
Ukafika kipindi ukaacha kazi, ukaishi kwenye maisha yako. Rafiki yako aliwahi kukuonesha hilizi ambayo alikuwa ameivaa mkononi na akakwambia kwamba bila hii kazi huwezi, bila hii hilizi huwezi kufanya kazi kwa ufasaha. Ukushawishika labda kwenda kwa mganga na wewe ukapata kile kitu ambacho rafiki yako anacho?
Kwa mganga nilijaribu kwenda, maana yake kwa mara ya kwanza nilimkatalia.
Kwa mara ya kwanza nilimkatalia, ila kwa mara ya pili nilikubali, ngoja basi nikaone hicho anachotaka kunisaidia mimi ni kipi, ili nipewe ile ilizi, lakini mimi hakunisaidia chochote. Unajua kitu ni kutokana na imani. Nilipewa kweli, ila sasa mimi sikupewa kuvaa mkononi, mimi nilipewa tu ya kufungia kwenye nguo. Ilikuwa nikivaa nguo yoyote lazima niweke, nikivaa nguo yoyote lazima niweke, lakini mimi sikuona msaada wowote zaidi ya matukio. Sasa ndo matukio alikuwa juu ya matukio, matukio juu ya matukio.
Kama uzauza unapata na ukiamini kwamba umepata chochote kutoka kwa mganga,
Nikiamini nimepata kinga, lakini kinga haikunisaidia lolote. Sasa mimi nikahisi bana, huyu ni ndugu yangu huyu, hakuwa sio msaada. Yaani huyu alitaka mimi kuniteketeza moja kwa moja, sio msaada ule alionipa. Maana kwa nini yeye anipeleke kwa mtaalamu anayemwamini yeye anisaidie? Alafu mimi naonekana kama amenisaidia, ndo mauzauza yanazidi.
ni kwamba alikupeleka kwa mtaalamu wake.
Alinipeleka kwa mtaalamu wake, kwa mganga wake. Sasa mimi niliamini msaada, kumbe sio. Ndipo hapo nilipotoa ile ilizi nikatupa. Hapo nilivyotupa sasa ndo matukio sasa hayo ambayo nimekuhadithia hapo yalianza.
Ilianza makubwa kabisa.
Ndio alianza hapo makubwa, nikaona kama mtu anataka kuniua hivi na hivi, ndo nikarudi, ndo hadi ikaja hapo nikaacha kazi, nikamwambia bana nisamee, ndo nikaenda kanisani kutubu pale. Mwisho wa siku nikakomaa na kanisa, nikaacha kazi.
Vipi kuhusiana na dokta, hakukushauri chochote kuhusiana na hiyo kazi kwamba kazi yako ili iendelee kuwa nzuri lazima uende kwa mtaalamu? Uende labda alikuwa anafahamu chochote kuhusiana na jamaa yake na huyo mlinzi wa kwanza ambaye ulimkuta.
Dokta alihamishwa. Yaani dokta hicho kipindi dokta yeye ndo alihamishwa. Yaani kwa sababu mtetezi wangu mkubwa alikuwa ni dokta. Tukio lolote kitokea dokta ananisaidia, tukifanyaje hivi dokta ndo ananisaidia bana, ananipa ushauri, komaa, fanya hivi, jitahidi kuwa na imani hii, utatoboa, fanya hichi, fanya hichi. Dokta kipindi ananishauri vile vitu, mimi ndo alikuwa msaada wangu mkubwa, yani nilimfanya kama mzazi wangu. Sasa dokta alivyohamishwa, kwa sababu ilifika kipindi dokta akahamishwa, akasemekana bana hapa kuna vitu vinavyoendelea. Maana kuna story ilifichuka, kuna miili inakuwa inapotea ghafla haionekani. Sasa dokta mkuu wa mochwari ni upi? Ni huyu hapa. Kwa hiyo dokta unasimamia usimamie watu wako ipasavyo. Kwa hiyo wewe ili kuondoa mzizi wa fitna, tujue kama utendaji wako wa kazi ni mzuri au mbovu. Hamishwa kiserikali zaidi. Ndio pale dokta alivyohamishwa figisu figisu akahama mazima.
Kwa hiyo dokta ambaye alikuwa anakutetea wewe alihamishwa kutokana na baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika pale, inaonekana kama yeye anahusika.
Hapo ndo dokta alivyohamishwa. Figisu figisu mambo yale yalikuwa yanatokea pale, sijui vitu hivi na hivi, lakini dili ilikuwa kubwa, anayetengeneza madili ni huyu mwenzangu. Huyu ndo anafanya kila kitu kinafanyika pale. Yaani maana yake yeye ndo alikuwa anatuendesha. Mimi na dokta, yeye ndo anatuendesha. Sasa kabidi tumwachie. Maana yake usije ukapoteza uhai kwa kosa dogo wakati unajua linaweza kuepukika.
Na yeye alikuwa anajifanya ni mlinzi kweli, kumbe ni bosi, ana makampuni tofauti tofauti.
Ni mtu mkubwa na makampuni yake tofauti na makampuni anaendesha kwa kazi hiyo ya mochwari. Kazi yenyewe anayoendeshea vitu kama vile ni jinsi ya kupiga madili hayo madogo madogo, masa nyingine alikuwa anapiga madili makubwa ya hivi na hivi na hivi kama hayo. Sasa mtu kuja pale hospitali anaomba marehemu analala naye. Mtu anakuja pale hospitali anatoa kafara, anachukua mwili anaondoka nao. Ikija miili kama iliyopasuka pasuka, kwa sababu miili iliyopasuka pasuka mara nyingi ilikuwa ichukuliwi. Ile ni walikuwa na
Au ilikuwa haitambuliki.
yani haichukuliwi na hao watu. Hao watu wanaotumia nguvu za giza. Maana wanaona kama zile ni nuksi. Wakichukua miili iliyopata ajali na hivi na hivi, mabodaboda wale, mtu anakuja amepasuka, hana shingo, shingo limekatika hivi na hivi. Maana yake wenyewe wanaona ni kama nuksi, huwezi kuchukua kiungo ambacho hakipo. Kwa wenyewe walikuwa wanachukua vitu ambavyo kama wataalamu walikuwa wanachukua mwili ambao uko soft, ambao huna kitu hata kovu, hata hajachanika. Kwa hiyo walikuwa wanataka vile vitu vizuri vizuri. Sema walikuwa wanatumia nguvu zao za giza sana kutengeneza kitu kingine kionekane ni mwili wa mtu mwingine, umeona? Maana kuna kipindi fulani mtoto, ilifikia kipindi fulani mtoto alikuwa ameletwa bado mdogo, unajua wale watoto wachanga haturuhusiwi kuwaweka mochwari, umeona? Tunatakiwa tuwaweke pembeni, haturuhusiwi kuwaweka kwenye makabati yale.
Tunaweka pembeni. Baada ya muda fulani wanamchukua wazazi wake wale waliomzaa, wanaondoka naye. Sasa ndugu yangu yule, sasa hicho kipindi ndo amezidi kuwa na roho ya ukatili zaidi. Yule mtoto alikuwa hajafa. Yaani maana yake yule mtoto alivyoletwa pale, kuna kipindi fulani akapiga chafya, mtoto kabisa ameinuka, ametoka, ndo mtoto ametoka kuzaliwa, ile inasemekana amekufa, apumui, afanyeje? Semekana amekufa. Kuna muda yule mtoto akapiga chafya. Cha ajabu yule ndugu yangu, yule mtoto alivyopiga chafya tu akamnyonga pale pale. Alivyomnyonga tu pale yule mtoto hadi anamuua, mimi nashuhudia. Kumbe yule mtoto alikuwa anahitajika na mganga, wachawi, sijui wachawi gani, inabidi wachukue yule mtoto watoe mafuta, sijui mafuta ya mtoto yale wanatumiaga kwenye mambo yao ya nguvu za giza wasionekane. Ndio wachukue yule mtoto wakapeleka huko. Yule mama anakuja kutafuta mtoto wake, anatakiwa apewe mtoto wake pale. Kesi ikawa kubwa nini nini, nasemekana mtoto wake ashachukuliwa. Amechukuliwa na nani? Ikafumbwa. Ndo dokta hilo tukio ndo likamhamisha pale. Ehe.
I say. Bwana mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi kabisa ambayo yanatokea yanayohusiana na ushirikina. Unaweza ukaamini kwamba hiki ambacho kinazungumzwa ni cha uongo, lakini ushirikina upo. Unachotakiwa kufanya wewe ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu kwa imani yako wewe mwenyewe. Ukiamini kwamba ipo siku utaweza kufahamu mambo mengi mazito ambayo yanatokea kwenye hii dunia, lakini pia Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kila mtu ambaye unamuona lazima muombe Mwenyezi Mungu. Sasa tumetofautiana imani, mwingine anakuwa na imani kali na mwingine anakuwa na imani ndogo. Ndio maana ikitokea vitu ambavyo vya kutokea, mwenye imani kali huwa anawabeba wale ambao hawana imani kali. Ndio maana siku zote tunaambiwa bwana, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, hatujui siku wala saa ambayo tutaweza kushukiwa na Yesu Kristo. Tupo na ndugu yetu hapa ambaye aliwahi kufanya kazi mochwari na amezungumza mambo kadhaa ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona kwamba kuna mauzauza mengi ambayo yameweza kujitokeza kwenye kazi yake. Hayo kwenye kazi yapo, misukosuko katika kazi huwa inatokea, na we mwenyewe huenda katika kazi ambayo unaifanya lazima upate misukosuko, aidha ya kulogana na mwenzako au umepoteza kazi au umefukuzwa kazi. Ujue kabisa ukifukuzwa kazi huenda kuna mtu ambaye amesababisha wewe ukafukuzwa kazi. Hayo yote yanatokea. Ndio maana siku zote tunaambiwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani pale shetani anapotaka kuingilia kati hushindwa tu kwa kutamka Mwenyezi Mungu yu hai, au sio bwana? Tupo na ndugu yetu hapa ambaye tayari amesha tuzungumzia mkasa wake ambao ulimtokea wakati wa kufanya kazi ya mochwari, lakini pia bado hatujamaliza. Nadhani utaweza kumtafuta tena ili tuweze kufahamu baada ya hapo nini kilichoendelea baada ya kuacha kazi. Je, aliendelea kufanya kazi gani baada ya kwenda kanisani? Yeye alichokimbilia ni kwenda kanisani kwa ajili tu ya kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumweka hai, lakini pia amwepushe na lile balaa la rafiki yake ambaye alikuwa akifanya kazi sambamba na yeye, ambaye yeye alikuwa ni mshirikina zaidi, na kutokana na hivyo akaamua tu aweze kuhamia upande wa pili. Kwa nini aliamua kwenda upande wa pili kanisani? Tutaweza kumsikiliza next time kipindi kijacho, usio bwana, part 2, uweze kufahamu nguvu ya Mungu ni nini, lakini pia kwa nini alifanyia hivyo, au sio? Baada ya hapo nini kilichoendelea? Unaambiwa ukiona kazi na mauza mauza bwana, jaribu kutafuta kazi nyingine, lakini pia usisahau tu kumwomba Mwenyezi Mungu. Hii ni Maks Media, kazi yetu kubwa ni kusogeza ladha tofauti tofauti na mikasa ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Matukio yote ambayo yana trend sisi tunafikia, ingali kwa uchache, lakini pia tunafikia hivyo hivyo tuweze kuwasaidia nyinyi ndugu zetu ambaye mnakuwa mmetingwa na kazi nyingine, lakini kupitia Maks Media utaweza kupata matukio, mikasa na vitu vingi ambavyo vinaweza kujitokea kwenye jamii zaidi, au sio bwana? Yes, cha msingi subscribe.